Tuliosomewa Yeremia aliyoandika kwa mateka walioko Babeli. Tumesikia maneno mengi sana, na tena maneno yale ni kama sisi ni sehemu yake. Amesema mawazo makubwa ya watu walio utumwani, walio na mashaka, walikuwa hawaamini, hata hawajui cha kufanya. Na sasa Yeremia anawaandikia kwamba Bwana amesema, ninyi mlioko utumwani Babeli, ombeeni mji huo, kuwe na amani ndani yake. Ombeeni eneo hilo lifanikiwe sana. Ombeni Mungu awaletee mvua ili na ninyi muwe na amani. Mji huo ukitikisika, basi sio kwa ajili yao tu, na ninyi pia. Kwa hiyo ombeeni amani mahali na mji mnaoishi, ili wakifanikiwa na ninyi mfanikiwe. Sasa Yeremia anaandika, anasema, zaeni watoto, oeni, msijizuie kwa sababu ya kusubiri kurudi kwenu Babeli, mahali mlipopelekwa mateka. Najua mnalia na mnahuzunika, lakini mahali pa kitambo, tena sio kesho, ni miaka 70. Nilikuwa na tafakari neno hili jana. Sasa mtu ambaye yuko utumwani hana hakika ya kurudi nyumbani, angalitaka tu atoke kwenye utumwa. Na utumwa, neno utumwa linaweza kutafsiriwa kwamba ni pasipo uhuru, mahali ambapo unafanya mambo yale yale ambayo ungeyafanya kwa uhuru wako, huoni kama ni tatizo. Lakini utumwa ni mahali unakaa ambapo wewe kwa hiari yako hujapachagua. Ni kama kipindi kile cha corona, walikuja wageni, tulikuwa na mkutano wa maaskofu wetu wote, alafu tukawaambia wenyeji wachache wapelekeni hawa hoteli hii. Waliowapeleka walipoingia wakaambiwa hamtoki, na walio nje wakaambiwa ninyi hamtaingia kwenye hiyo hoteli. Na hoteli yenyewe sio dhaifu sana, ni mahali pa heshima, lakini waliokaa ndani yake wakati ule ni karantini ya siku 14. Nilipigia kijana mmoja jioni kwamba wewe unaendeleaje, siku ya tatu tu. Akasema naendelea vizuri, lakini sauti haionyeshi matumaini. Nikamwambia mnapata chakula? Akasema kile unachotaka, hata kuku. Akasema kabisa unaagiza tu. Na samaki? Akasema hata samaki. Unapata juice? Anasema na soda zipo. Nikamwambia mke wangu, mimi najisalimisha kule, maana nyumbani sipikiwi samaki kila siku, kule unaagiza tu. Lakini sikiliza maneno yake yule kijana. Akasema, na nikamwambia una TV chumbani? Akasema ipo, channel zote unataka. Nikamwambia huko mbona raha tupo? Akasema baba, hivi vyote havina maana, hivi vyote havina maana.
Havina maana.
Vingalihamia nyumbani kwake vingekuwa na maana. Kinachoondoa maana kwenye vitu hivi ni kwamba umeambiwa sasa hutoki, ni karantini. Yaani umekuwa utumwa wa wiki 2 hawa miaka. Lakini huyu kijana anasema vyote hivi hata havina ladha. Sababu nini? Tumeambiwa hakuna kutoka getini. Hata hela yako haitakiwi. Ukitaka kutuma mtu nenda niletee kitu, hapokei, anaogopa wewe na corona. Nikaambia waambie wa hapo waje getini wanitupie zote, mimi nitazichukua, maana Mungu si atatakasa pesa jamani. Lakini angalieni hawa wanapitia sio hiyo ya siku wiki 2. Maana ananiuliza na sasa sijui siku hizi zilizobaki ni nyingi, wiki 2 sio siku nyingi, lakini kwa sababu tu wameambiwa usitoke getini. Na niwaambie tena zaidi, mkiambiwa msitoke Pasua, msitoke Bishop Alpha, una wanafunzi wanapenyeza kwenye uzio, wazazi tukiweza tuchanga hata tofali tuwazuie ndani. Kwa sababu gani? Wanaona uhuru wamenyimwa, na wana chakula, wana pa kulala, umeme upo, leo umekatika mpaka saa 10 pengine.
Lakini maji yapo, hawaugui, wanaruhusika kwenda mahali siku zilizoamriwa, lakini bado wanatafuta uchochoro watoke. Kinachowatoa nini? Uhuru. Uhuru tu. Ni kama unaambiwa darasani usichungulie daftari ya mwenzako. Wanafunzi wanafanyaje? Leo wanafunzi mko hapa. Unafanyaje? Unachungulia au uchungulii? Unachungulia. Pia mkiachwa, hata mkiachwa inawezekana hamchungulii. Lakini kwa kuwa tumenyimwa uhuru ule kwamba wewe usiangalie daftari ya mwenzako au usigeuke nyuma, ama hata wachungaji, si mna imani mnatufundisha usigeuke huko nyuma yenyewe kule mwisho. Nakwambia baada ya sentensi hii wameshaanza kuwaza namna ya kuangalia nyuma kuna kitu gani? Si ndio jamani? Uhuru hawana, wako utumwani, wako Babeli, wameacha kulima, hawajengi, wanasema tutarudi kwetu. Hawaozi vijana, wana umri. Ni kama hawa sasa vijana siku hizi wanaishi miaka karibu 40, hawataki kuoa. Hawataki. Wanaangalia wewe, hata mimi nauliza baadhi, kwani unasubiri nini? Anasema naangalia kwanza. Unaangalia nini? Na sasa unachagua imekuwa nyanya, ni watu hawa unajua. Sasa ni kile kipindi. Kwa wale vijana mlioko hapa, sio nyinyi wa shule, nyinyi msiwaze mambo ya kuoa wala kuolewa. Lakini tunasema kwa wale raia kama mimi, hakuna kijana mzuri au mbaya kuliko hao. Hakuna mke mzuri kwa kumchagua chagua. Ukiamua muda umefika, nenda kimbia, oa. Harusi tutafunga Jumatano, Jumamosi, siku unataka, bila hata sherehe, hata soda hatuombi. Alafu habari ya kwamba atakuwa mzuri au wema wake unatoka kwa Bwana. Sasa hawa hawataki kuoa wala kuoza. Yeremia anawaandikia, waozeni binti zenu, waozeni vijana wenu wa kiume, muongezeke, mtaisha, na wala msio wachache. Ongezekeni, acheni hofu, limeni, ombeeni amani mji huo, ili mradi kuna mahali pa kukanyaga kanyaga. Someni kwa bidii, msiahirishe kusoma, msiwaze kusema hakuna kazi. Kijana yuko form 1 anasema hamna ajira, sijui nasoma nini. Sasa kweli umefuata nini shuleni? Msiwaze ajira zimejaa, wewe utazileta kama hawana wao. Someni kwa bidii, ongezeni mwendo, jitulizeni. Miaka 4 sio mingi, vumilieni tabu ya kitambo kwa faida ya muda mrefu. Hawa watu walikuwa wamekata tamaa kabisa sana. Alafu kuna walaghai waleta habari wengi, anasema manabii wenu ni feki hao wanaowatangazieni kwamba Bwana amesema. Sijasema, Mungu anasema. Kwa barua ya Yeremia anasema hawa manabii wanaowatangazia habari isiyo yangu, hawa ni wanafiki waongo wakubwa. Maana watabiri wako miongoni mwenu, wapo wanafunzi wanafelishana, wanatabiriana, wazazi tunafelishana, jamii inaangushana, hawawazi kuchagua yaliyo mema, tunafuata mikumbo. Kufuata wingi wa mawazo sio mafanikio. Anasema sijawatuma mimi hao, na ninyi mnaoishi katika shule, miaka yenu sio mingi, heri mungechagua vyema, sio mingi.
Ulizeni form 4. Waulize kama hawatamani iongezeke hata kidogo. Inaisha, sio mimi. Na form 4 sio mwisho wa maarifa, bado kuna elimu mbele. Na ninyi mliobaki, kaeni kama hawa. Anasema yeyote anayewaambia kuna maisha rahisi, huyo ni mlaghai na mdanganyifu. Rahisi ina gharama kubwa zaidi. Rahisi itakutesa zaidi. Ukiona jambo ni gumu, ujue ina manufaa magumu pia au makubwa. Ukiona jambo huliogopi unalimudu, hilo sio la maana. Ni kama kuwapa hawa mtihani 2 jumlisha 2, 3 toa 1, 1 jumlisha 1. Hiyo ni rahisi au ni ngumu? Mkipewa ina faida gani? Mlishapita hapo. Saizi wazeni maarifa yaliyo mema zaidi, makubwa zaidi. Na katika vyuo siku hizi niwaone ninyi mtakao katiza kwenda vyuo. Siku hizi kuna watu wanatumia mitandao. Kuna mitandao imekuja, ina artificial intelligence, inafanya mitihani. Yaani unaiamuru tu kwamba nifanyie mtihani wa kutatua hii equation ya chemistry, ukichanganya ile na ile na ile, nipe majibu, niandikie paper essay, inaandika. Na kuna chuo nimepata wanne wamekamatwa, wamefanyiwa na hii mitandao. Namuuliza yule mwalimu, uligunduaje? Anasema Kiingereza kilichotumika. Na bila Kiingereza anasema ningeona ni yao kweli. Lakini kwa sababu hii artificial intelligence ina akili, ni mitandao inayokaribia kuchukua nafasi ya wanadamu. Na ni wakati ambapo ni kama hii mitandao ama artificial intelligence inachukua nafasi ya watu. Huko nyuma tulikuwa tunamwogopa robot, na robot wengine tuliona wanatembea mitaani kama wanadamu na wanaongea. Lakini nikwambieni ninyi mlioko hapa, yeye Mungu kwa kinywa cha Yeremia anasema maneno haya: maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwahadae na kuwadanganya ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70. Miaka 70. Habari ziko nyingi na zinawazubaisha watu. Watu wengi mimi zamani zetu ukisoma, ingelikuwa leo wanasema, kwani yule aliyesoma ana faida gani na yuko kijijini kama sisi? Wazazi, pelekeni watoto chuo. Aliyesoma hata kama hana ajira, nikwambie, mawazo yake ni mbali sana. Ninyi mliosomesha mnajua wale watoto wameongezewa maarifa kuzidi tuliokaa. Na ninyi mliosoma zamani kama mimi, someni tu, jiongezee elimu. Sisemi kusoma kuja hapa, hapa hatukupokei. Soma ile ya kujiongezea mwenyewe. Kule nje kuna elimu nyingi, lakini sio tu ya chini ya miti ya kusikilizana. Elimu kabisa, maarifa kabisa, mambo kabisa ya maana. Jiendelezeni, jitafutieni maarifa fulani kwa siku. Shida yetu wa Tanzania, ndugu zangu, ninyi wana mahafali, wengi hawaenzi mafanikio wala hawatukuzi mafanikio ya mtu mwingine. Tena hata yake mwenyewe anayabeza. Mtu alipata, hata wanafunzi mnaambizana hivyo tu, najua mpaka leo. Unamwambia hongera sana umefaulu, anasema hamna kitu. Kwani umepata ngapi? Asi nimepata 70.
70 sio kitu kweli, 70 haipo nyumbani. Alafu mwingine anasema mimi siwezi, na hajajaribu, anasema siwezi. Si ndivyo wanafunzi? Ukimwambia nini wewe, hata mwalimu akimwita mwambie wewe kichwa chako kizuri, nenda science, wanasemaje? Ni walimu wengi wengi wanasema science siwezi. Kwa nini hawezi? Wabashiri wamemwambia jana science ni ufaulu, hapo utoboi, si ndivyo inakuwaga? Na anakubaliana na mbashiri wake, kumbe wa uongo huyu, hajatumwa na Mungu wala na mwalimu, lakini anasema science hamuwezi ama huwezi ufaulu. Kwa hiyo anaamini hafaulu na hajajaribu,
Anaamini atashindwa hata kabla hajaanza. Na ninyi mnaosoma, niwaambie kwa nini Yeremia anawaambia hawa watu wa Israeli walio utumwani. Ni kwa sababu Israeli Mungu anawafundisha kupitia Wababeli. Unasema Wababeli ni watu wabaya. Kwa nini Mungu anakubali kutumia watu wabaya kufundisha watu wema? Lakini sisi wanadamu, hata ukiacha hawa Babeli, hakuna mwanadamu mwema kwa tabia ya ubinadamu wake. Wema wetu kwamba tutakuwa wema inategemea sana namna tunamkaribia mwema Mungu ama Yesu Kristo. Sasa hawa walikuwa wana manabii waliojipatia. Manabii hawa na watabiri hawa, unajua ni kina nani? Ni watu wanaochagua